Taarifa ambayo si nzuri kwa klabu za Simba na Yanga ni kuhusiana na taarifa ile ya msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa kwamba timu hizo zitafute viwanja vingine ambavyo vitatumia katika michezo yake, kwa sababu uwanja wa Taifa utakuwa unatumika katika michezo ya kimataifa tu, ambapo Simba inatarajia kuingia kambini siku hii ya leo, ambapo wenyewe wako tayari kwa sababu kujiandaa na michezo iliyopo mbele yao, hasa hasa michezo ya ligi kuu bara na ile michezo ya kimataifa baada ya kutinga hatua ya pili katika ile michezo ya klabu bingwa barani Afrika, huku wachezaji wengine wakiwa tayari wameshaenda kujiunga na timu zao za taifa kwa wale ambao wamepata call up ama wale ambao wameitwa kunako timu za taifa. Lakini je, tujiulize, kauli ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ikoje? Ipo hivi: katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa na msemaji mkuu wa serikali alinukuliwa akizitaka Simba na Yanga kutafuta viwanja katika mechi zao za ligi kuu, kwani uwanja wa Mkapa utatumika katika mechi za kimataifa tu na zile kubwa za dabi. Jambo hilo limewafanya mabosi wa Simba Fasta kufanya uamuzi ambapo wanatarajia kukimbilia katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao unamilikiwa na jeshi kama uwanja wao wa nyumbani badala ya Mkapa, lakini pia kutokana na kuamua kutoutumia tena uwanja wa KMC. Lakini pia inategemea na kocha mpya Dimitar kama ataridhia uwanja huo, kwamba kama Dimitar atauchagua uwanja wa KMC basi Simba itahamia KMC, lakini kama atachagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo pale Mbweni, basi Simba wataanza kutumia uwanja huo wa JKT Tanzania. Lakini msimu uliopita Simba ulitumia uwanja wa KMC Complex kwa mechi zake za nyumbani ikiwa sambamba na watani wao Yanga ambao nao walienda kutumia uwanja huo, lakini safari hii wenyewe wameamua kukimbia katika uwanja wa Jeshi. Kupitia mtu ambaye yupo ndani ya uongozi wa Simba amesema kwamba klabu hiyo itacheza mechi nyingi za ligi kuu usiku, na umeupigia hesabu uwanja huo wa Isamuhyo ambao umefanyiwa marekebisho makubwa ikiwemo kufungiwa taa ili kuruhusu kutumika usiku kama ilivyoshuhudiwa katika mechi ya JKT dhidi ya Azam FC wiki iliyoisha, ambapo timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Ratiba ya ligi kuu bara iliyosimama kwa wiki mbili inaonyesha Simba itacheza dhidi ya Azam FC nyumbani inayohesabika kama dabi, hivyo itatumia uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo itacheza mechi tano mfululizo ugenini, ndipo itakapokutana na wakatamiwa wa Mtibwa Sugar hadi mwakani, ambapo Simba sasa itaenda kukutana na Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo unaweza kupigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kama Simba wataamua hivyo. Wakati Simba wanaohama uwanja wa KMC, inadaiwa watani zao wa jadi Yanga wenyewe wataendelea kusalia hapo katika michezo yao ya nyumbani.